Jamani, asubuhi ya leo nilikuwa na peruzi kwenye YouTube nikakutana na interview moja ya mama yake na Aggrey. Ati Aggrey amemwambia mama yake amepata mchumba wa kike, kwa hiyo anaenda kufunga ndoa. So mama yake anamuombea maisha mema na harusi yake inafungwa soon. Jamani. Anyway, kama ni kweli Aggrey, good for you. Tutachanga mchango wa harusi, usisahau kutualika na sisi tuje tukuchangie. Kadi pia utupatie, tuhudhurie harusi yako, tunakutakia ndoa njema. Sawa sawa. Lakini je, utaweza kugawa dozi ya unyumba? Jamani, mimi nangoja. Yaani nilijua tumeona ya Musa. Haya sasa ya Aggrey yatatushangaza zaidi. Tutajua Mungu yupo. Anyway, good for you. All the best.
So bwana huyu kwa wale ambao hawamjui, huyu jamaa anaitwa Rich Adoe ama tuseme tu hivyo. Huyu jamaa alishawahi kuwa na skendo kubwa sana hapa Tanzania na kwenye page ya Mange Kimambi kulichafuka kinoma. Unajua ilikuwaje? Huyu jamaa alishawahi kuwa na mahusiano mwenyewe, tena alifunguka deeply akasema kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na Aslay, yani mahusiano ya kimwili kabisa, lakini ukimtazama amini hicho unachokiona hapo, yani unavyomtazama ndivyo alivyo hivyo hivyo, yani ni wa kiume. Sasa mahusiano gani tuachane nayo, lakini yeye alisema kwamba alikuwa na mahusiano ya kimwili na Aslay na alikuwa na mipango mingi sana. Kwa hiyo ndio unamuona kama vile ana react, yani muonekano wake na vitendo vyake haviendani. So bwana huyu jamaa kaamua kuja na kuweza kuzungumza hicho alichokizungumza kumhusu Aggrey. Tunajua kwamba Aggrey amepata nuru ya kuweza kujijua yeye ni nani, kwani huko mwanzo alikuwa bado hajajijua na kujitambua. Kwa hiyo ameipata nuru na ameamua kurudi kumtumikia Mungu. Kwa hiyo bwana, kama ulivyomsikia hapo Rich Adoe bwana anaomba na yeye apewe mwaliko, lakini swali alilomwacha nalo Aggrey ni kwamba anamuuliza vipi ana uwezo wa ku Kwa hiyo bwana, drop comment hapo bwana. Unajua Mungu anapokutoa sehemu moja kukuleta sehemu nyingine, basi kuna watu wengine pia hawapendi hata hivyo ulivyo. Kwa hiyo bwana, maswali ni mengi na vitu ni vingi. Drop comment hapo chini, utakomentisha kinoma noma. Bye bye.